Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ya bwana, tuko hapa na mwanadada Wema Sepetu pamoja na Whozu. Mambo bado jamani yanazidi kuwa mazito sana katika penzi la hawa watu, na kama nilivyokuambia kuwa hawa watu bwana rasmi wameweza kuachana, kila mmoja sivyo ana hamsini zake. Na Wema Sepetu ameweza kufuta picha zote za Whozu kwenye akaunti yake ya Instagram. Kipita huko hautakuta picha hata moja ya Whozu au Wema Sepetu labda alipiga na Whozu akaposti, hautakuta kitu kama hicho. Lakini pia sio hivyo tu, nimetaka kujua je, hawa watu bado wamejifollow? Ukipita hapa kwa Wema Sepetu ukaangalia, utakuta ukamsearch hapa Whozu. Ukimsearch hapa Whozu kwa watu ambao Wema kawafollow, Whozu hayupo. Manake Wema kamwanifollow Whozu na bloko nzito. Kamwanifollow Whozu na bloko nzito. Unaona bwana, so kampiga block lakini pia kamwanifollow. So hii pia jamani, mambo mbona yanazidi kuwa mazito haya. Haya mambo mbona jamani kama yanazidi kuwa mazito haya. So ndo hivyo amempiga block na mwanifollow. Sasa hivi ukipita hapa kwa Wema Sepetu Whozu hayupo. Haya bwana, mambo ni mazito kweli kweli, watu wanafurahia. Wengine wanasema kwamba bwana ni hatulipendi ili penzi, afadhali wameachana na nini. Unajua zile comment kama hizo zipo nyingi, watu wanasema hivyo kwenye kama huyu hapa anasema kwamba anasemaje kwamba hamna tena chibaba wala chitoto. Anasema kwamba kwani Wema si ujikite na utafutaji wa pesa jamani. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba aliyemfukuza ambembeleze mwenzie, ila mapenzi. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba anayefuatia hapo atakuwa ni Dulla Makabila. Anayefuatia kwa Wema Sepetu atakuwa ni Dulla Makabila. Kwa sababu kwamba wasanii kuishi maisha ya kujuana sana. Wema Sepetu kwamba sasa hivi atafute mtu ambaye sio maarufu, anasema kwamba ili awe mama wa familia, lakini wanaowataka watu maarufu, kwamba wanaowataka ni watu maarufu wanaojulikana. Kila siku atakuwa ni wakulia tu. Huyu akaja akasema pia kwamba maskini Wema wangu hivi Serengeti Boy hivi havieleweki kabisa yani. Sasa kwamba kabisa ise anasema kwamba anasemaje huyo? Huyo akasema kwamba yani madam anamlilia Whozu kweli. Anasema kwamba Makonde aliimba mapenzi hayana mwalimu. Anasema kwamba wengine kumuona ni adimu. Kwamba mapenzi hayana mwalimu, wengine kumuona ni adimu. Yakasema kwamba Diamond kabeba nyota ya huyo binti aisee. Huyo akaja akasema kwamba tatizo linaanza kudete na vyanu, kwamba tatizo linaanza kudete na vyanume vidogo. Anasema kwamba walai sirudii tena huo upumbavu. Yakasema kwamba dawa za tunda zimefanya kazi leo, aendelee sasa kuzimua. Huyu akaja akasema kwamba angeachana na mapenzi sasa afanye maisha yake, hivyo vitoto vidogo vitakuja kumuua bure. Angetulia zake akipumzishe, huenda akapata mwanaume wa kuanza naye maisha kama wenzie. Anasema kwamba kina Vanessa, maana nampenda sana huyu binti. Anasema kwamba sema ndo hivyo, anaga bahati kwenye mahusiano. Huyu akasema pia kwamba zamu ya nani inafuata? Huyu akasema eti ni zamu ya mkali wenu. Huyu akaja akasema kwamba Wema Sepetu atulie afanye maisha yake. Kwa sababu kwamba yani Wema Sepetu angerudi tu kwa Diamond Platnumz alafu wafanye IVF wapate watoto. Anasema kwamba hawa wametoka mbali sana na wangeelewana na wanaelewana. Ifike hatua Diamond Platnumz na Wema warudiane. Kwa sababu kwamba jamani, ila Sepetu kafanya maamuzi sahihi sana kuachana na huyo WHOZU, maana si mwanaume aliyekuwa anamfaa. Huyu akaja akasema hamna tena cha chibaba wala chitoto, Lola wote kwenu kwa Kapsino. Anasema kwamba Tundaro. Akasema kwamba Juma mnafiki sana wewe. Kwa sababu kwamba hana unafiki wowote. Anasema kwamba tumependa iwe kweli, Wema Tanzania ni sweetheart, aachane na yule mtoto hamfai. Kila penzi litaonja mauti. Kwa sababu kwamba da kama Wema Sepetu na uzuri wake wote mapenzi yanamtesa, halafu mimi mwenye sura ya baba yangu kwa nini asinitese? Yakaja akasema gusa achia rudi kwenu. Yakasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba mapenzi mafupi kuliko sabuni yangu. Huyu akaja akasema kwamba shununu. Huyu akasema pia kwamba mnafiki sana Juma Lokole. Kwa sababu kwamba mbona hajasema kama ni mapenzi anamuwazisha, kama ni manunu je? Anasema kwamba labda amesusa chakula. Sasa kwamba mimi nilisema yafungiwe haya mapenzi, kwani lazima? Huyu akaja akasema kwamba yani watu tushaanza kuwaelewa ndio wanaachana, ila habari za wasanii bwana ukizifuatisha mtu anaweza kufa ndugu zao kwamba mtu anaweza kufa ndugu zao wasijue kimemuua nini. Yakasema pia kwamba kumekucha chibaba tena. Yakasema pia kwamba ukiachwa vaa pendeza, rudi katafute pesa. Kwa sababu kwamba kumbe adui wa mtu ni mtu aisee. Sasa watu mnafurahia anguko la mwenzenu, ili iweje jamani? Mtu kaandika kabisa eti safi. Du. Yakasema kwamba jamani, mdogo wangu ndio kipimo cha kujua wabaya wako, utawaona wengi mno. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba na Zuchu kaachana na Nasibu, kwa hiyo Wema arudiane na Lamasimba Dangote.